Kila saa kuchekicheki.
Diva, mapenzi, yani nikikwambia mapenzi Diva namaanisha kuna watu wanapenda mpaka wanapenda tena.
Basi mi mzungu sana.
We mzungu sana, uzungu sana ndio umekukolea, lakini huku kwetu Uswahilini sisi wanawake wa Kiswahili hasa wenye Uswahili wetu tukipenda tunapenda kweli ujue, na tunapenda Diva, tafadhali.
Yaani uzungu sana. Ukitoka niko nyuma yako.
Mimi mwenyewe sikubali hani wangu aniache mbali.
Kwa kila saa nampigia simu.
Yaani nataka nijue yuko wapi, yuko mahala gani, mume wangu kama yuko kazini saa ngapi, basi amekula. Sasa ukifika muda wa chakula hata kama yuko nyumbani, na haki ya kumuuliza, je, mume wangu vipi?
Asa mwanaume ajui kama anaumwa na njaa anatakiwa kula.
Umekula huko? Na anajua, lakini mapenzi, unajua mapenzi bwana hayana sehemu, wanasema Waswahili. Kwa hiyo yani vile unavyomuuliza, yani mahaba yote katika njia za mahaba kumpenda mwezio. Huwezi kukaa tu hivi nyumbani, unajua sasa hizi mume wangu akiwa nyumbani saa 7 ya lazima ale. Mwingine mwanamume mwingine hapendi kula mpaka umuhimize.
Nyumbani kweli, nyumbani inaeleweka, lakini wewe umetoka, yani umetoka huko, yani njaa inakuuma, probably utakula without me asking.
Ehe. We Diva, we tafadhali sio hivyo bwana, usinifanyie hivyo mwali wangu. Yaani ndio maana nasema Diva wewe nataka tukae tufanye mambo. Kweli Diva, hey, unyago na kuhusu. Ule wa kule Tanga ule ulitosha, lakini itabidi tukuongezee.
Wala. Yani mi mwanaume kumbabatikia, sijui watu wanaonaje. Mimi si, I don't do that.
Yaani najua hauko hivyo, lakini inabidi utakuwa, itafika wakati utakuwa hivyo.
Naweza nikakupenda, nikakuheshimu, nikikukosea nitakwambia samahani au kuna kitu we can sort it out.
Ndio. Ehe.
Lakini ndio eti yani nimejifunza njia nyingi sana za kuishi na watu.
Kweli.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba
Hujawahi wewe Diva kumpenda mwanamume kiasi ambacho yani hutaki umkose hata dakika? Hujawahi kumpenda?
kumkosa na kummiss ile sawa.
Ehe.
Lakini sio eti kila saa kumpigia pigia simu, kumtumia tumia message.
Si ndio kumisi kwenyewe huko ndio umemkosa Diva, unampigia simu ujue Laghazisi yuko wapi. Unataka kujua darling yuko wapi, yuko salama.
Ndio mpaka umfate ushike simu yake.
Sio lazima kushika simu yake swala lingine, lakini kujua mume wako yuko wapi. Je, amekula hajala? Je, yuko mara ni kwanza ni unamlinda pia.
Ye mwenyewe kwa nini asitake kujua mimi niko wapi, unafanya nini?
Sasa huko ndo kwenye tatizo, kama yeye hana mahaba hayo, wewe mahaba pia huwezi kuwa nayo.
Probably it's a
Lakini kama wote mna mahaba, yeye pia anakuuliza mke wangu umekula, uko wapi saa hizi, mke wangu unafanya nini, pole na kazi. Kwa nini nao sijiachie kwake Diva? Diva tafadhali,
I don't know, labda nawaza sana maisha na hela, labda Choki, what do you think?
Hujapenda Diva tafadhali.
Simu yangu nimependa lakini he.
Hajapenda, uongo Choki. Hujapenda Diva, hujapenda Diva.
Lovey dovey.